Welcome back again. Karibuni sana kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Gilbert, nampenda Mungu sana na yeye ni mwema, ni mtakatifu. Endelea na siku ya leo, nilikuahidi ya kwamba nitakufundisha jinsi ya kuvunja laana za ukoo. Naamini Bwana atakuwa pamoja nasi siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Aina ambayo nitakufundisha siku ya leo, ukiyatii na uyafuatilie, yatakusaidia hata kesho, ama itasaidia mtu. Ukiona mtu ana matatizo ambayo tulisema kwa hizo vipindi ambazo zimepita, utamsaidia. Acha tuombe kwa jina la Yesu. Baba, asante maana unaweza, maana unatosha, maana unastahili, maana wewe ni Mungu mkuu, ni mtakatifu, wastahili sifa na utukufu. Naposhiriki neno lako mchana masaa haya, naomba utukufu wako na nguvu zako, dhihirisha upendo na nguvu zako kuu unaweza. Nipe hekima ya la Yesu Kristo. Yule atakayepata ujumbe na kuutazama, Baba, maneno haya yatakuwa hai siku zote kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, unaweza kwa jina la Yesu Kristo Baba na kuamini. Amen. Leo hii nataka nifundishe jinsi ya kuvunja laana za ukoo. Mwanadamu anateswa na shetani sana. Ndio shetani anatesa watu sana sana, ila Yesu yuko hai ili kutuokoa sisi. Andiko inasema mwanadamu anaangamia kwa kukosa maarifa. Mwanadamu anapokosa maarifa anaishi chini ya mateso na anaishi chini ya anaweza angamizwa na shetani kiurahisi. Maana sasa nataka nikufundishe jinsi ya kuvunja laana za ukoo. Na njia ya kwanza ya kuvunja laana za ukoo, njia ya kwanza ni njia ya maombi. Maombi gani? Maombi ya toba. Okoka kwanza. Unapookoka, kinachofanyika ni hiki. Unapookoka yote hayajaisha, ni vita umeanza tu. Unapookoka na kwangu umetangaza kwamba sasa mimi kwetu kama alikuwa anaabudu sanamu, wanaabudu wa waganga. Sasa unaposema unaokoka, madhabahu yote huwa inainuka kukupiga, sababu inajua utaponyoka. Ndio maana kuna watu wameokoka lakini bado anateswa na laana za ukoo. Ila kushinda laana za ukoo, njia ya kwanza ni uokoke. Njia ya pili ni maombi. Hii ni maombi mwenyewe unafanya, si mchungaji atakufanyia, si kwa maana ukiona mtu amenaswa laana za ukoo, inamaanisha kwamba amenaswa na mtandao wa uchawi. Hata kama ni wachawi wanamtesa, mtandao mkubwa wanatumia laana za ukoo kama mtego. Mtu anapookoka, laana za ukoo huwa zinavunjika na Yesu anasimama nyuma yake. Lakini mtu ambaye hajaokoka, wanapenda kwa uganga na wapige ramli, kinachofanyika ni hiki. Wanapopiga ramli wanakuuliza unaitwa nani? Wanataka kujua kweli kuna mizimu ya aina gani, ili mchana anapotuma kombora atume kombora ambayo anajua hiyo mizimu haitamshinda, haitampiga. Na mtu ambaye ameokoka na asimame dhabiti kwa Kristo, wachawi wanapojaribu kutaja jina lako ama kukupiga vita, kinachofanyika ni hiki: wanapata kuna nguvu iliyo nyuma yako kubwa ambayo hawawezi ipiga. Ndio maana mtu ambaye ni Mkristo si rahisi kurogwa. Unajiulizanga mbona Wakristo wameokoka, wanahubiri alafu wanakemea mapepo, wanaishi maisha bila kurogwa. Siri ni hiyo. Mtu anapookoka, Yesu anasema hivi, ukiokoka na unikubali mimi, mimi pamoja na Baba tutafanya makao ndani yako na tutakupea nguvu. Whoever shall believe in me shall have power. Nguvu za kanyagange na mwiba na uchawi na uganga, vyote Yesu atakufundisha. Sasa njia ya kwanza ya kuvunja laana za ukoo ni maombi ya toba. Wewe mwenyewe unaenda mbele za Mungu unaambia Baba, watu wetu walitenda dhambi, hata mimi nilihusika, tukatoa kafara, tukafanya haya na haya, ila Baba naomba utusamee, naomba toba, nitakase, nitakase, ni rehemu. Unapofanya maombi ya toba, toba kazi yake ni hii, inafanyanga Kristo anasonga karibu na wewe. Unakubali kweli ulikosa, sababu umekubali umekosa, umeomba toba. Maisha unapoomba toba umelia na ukarudi chini ukanyenyekea. Kwa hiyo shetani hawezi kushtaki tena, Kristo anakuja na kwa hiyo anakuja alafu anadhihirisha upendo wako juu yako, na ndio maana damu ya Yesu inasimama. So njia ya kwanza kushinda laana za ukoo ni toba. Nenda kwa maombi, mwambie uombe toba, Bwana akurehemu, akutakase. That is step one. Hiyo si mchungaji atakufanyia, hiyo si mimi, ni wewe mwenyewe ujipeleke mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Wakati pasia ilipasuka, pasia ilipopasuka, wakati Yesu alitumika msalabani, pasia ilikapasuka. Alichomaanisha ni hiki: ilikuwanga lazima mtu aende kwa kuhani ndio kuhani amwombee baraka kwa Mungu, lakini pasia ilipopasuka alipea kila mtu ruhusa, ruhusa ya kwenda kwa Baba na kuomba chochote. Ndio maana wewe, njia ya kwanza laana za ukoo, toba. Njia ya pili ya kuvunja laana za ukoo, njia ya pili ya kuvunja laana za ukoo. Njia ya pili ya kuvunja laana za ukoo. Kuhusu toba tasoma Second Chronicles, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati pili, haraka haraka, Mambo ya Nyakati pili, Mambo ya Nyakati, ili nikuonyeshe kwa maandiko. Toba ni nini? Toba unakubali umetenda dhambi, na kwa sababu umetenda dhambi unatubu na unasiacha. So kama kwenu walikuwa wanaabudu sanamu, wanafanya ibada za wafu, wanaenda kwa uchawi, wanafanya nini, wewe unapotubu alafu unaacha hizo dhambi, unakuanga ushaondoa mashtaka makubwa ambayo itafanya shetani akunase. Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango ni wa 7, mlango ni wa 7, mlango ni wa 7, mlango ni wa 7, mstari ni wa 12. Andiko inasema hivi, Biblia inasema hivi, Biblia ya Kiswahili inasema hivi: ikiwa watu wangu waliitwa kwa jina langu watajinyenyekeza. Ndio hii inasema, ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watatubu dhambi zao na kujinyenyekeza na kuacha makosa yao yote, mimi Bwana, mimi Bwana, mimi Bwana nitasikia kilio chao kutoka mbinguni na nitawajibu. Mimi Bwana nitasikia maombi yao na nitawajibu. So ndio maana kazi ya toba ni hiyo, inafanya Mungu asonge karibu na wewe. Namba 2, maombi ya pili, unapofanya toba ushamwalika, unapoitisha toba inamaanisha hivi sasa vita si vyako, umeitisha msaada, sasa Mungu anakaribia kwako akusaidie, akusaidie. Na sasa namba 2, unaanza maombi ya kujitenga, maombi ya kujitenga, maombi ya kujitenga, ile ambayo unaenda unasema watu wetu waliabudu sanamu, wakaabudu miungu mingine, ila mimi nakataa, najitenga na hiyo madhabahu. Mimi siitanishwi tena na hayo madhabahu, ila naitanishwa na madhabahu ya Kristo. Maombi ya kujitenga ni njia ya pili ya kuvunja laana za ukoo, ni njia ya pili ya kuvunja laana za ukoo. Maombi ya kujitenga, maombi ya kujitenga, njia ya pili ya kuvunja laana za ukoo.
Spirit, hear the voice of
Hiyo ni njia ya pili, hiyo ni njia ya pili.
to the Father.
Unaomba maombi ya kujitenga na kukataa hizo roho. Unakataa hizo roho zote na hizo mitandao zinazofanya wachawi wanakupata. Maombi ya kujitenga, alafu unakata hizo mitandao zote, mitandao zote za kichawi, unakata hiyo mitandao. Unapofanya hivyo, kwa sababu gani? Kwa nini kwambia ukate mitandao? Kuna kitu kinaitwa minara ya majini. Ndio shetani akupate, kuna mtandao anakuwekeanga. Hiyo mtandao inafanya anakumulika mahali popote unaenda. So unapofanya maombi ya kujitenga, unakata hizo mitandao, mitandao zinazofanya wachawi wakupate, wakuinde, watafute maisha yako. Unakatakata hizo mitandao kwa maombi. Unaenda mbele za Mungu unasema, mimi sasa kwa jina la Yesu ninakataa mitandao ya uchawi wa kwetu, ninakataa mambo ya ukoo, ninakataa madhabahu ya ukoo, ninakata kila mtandao, ninakata kila nguvu. Hiyo ni maombi unafanya mwenyewe, unafanya mwenyewe, si mchungaji mwenyewe. Kwa sababu gani? Wewe ndiye unayeteswa. Maandiko inasema hivi, pepo moja akitolewa anaendanga jangwani, anatafuta wengine saba, anarudi kwa hiyo nyumba. Mimi kama mchungaji naweza kemea mapepo na iende kwako, lakini tutakapoachana tu, ukirudi kwako hayo mapepo yatarudi, kwa maana hauna nguvu za kujisimamisha. Kwa nini nikufundishe kujiombea mwenyewe? Ili uweze kusimama. Usitegemee imani ya mchungaji mwingine, usitegemee mchungaji mwingine kukusaidia. Hapana, mwenyewe ujisimamishe. Wakati vita utakapovunja laana za ukoo, utakuwa ushapata nguvu za kupigana vita zako. Ehe. So unavunja mitandao yote na minara yote ya majini kwa maombi ya kujitenganisha, kwa maombi ya kujitenganisha. Maandiko inasema hivi kwa Isaya 26 mstari ni wa 13. Maandiko inasema hivi, Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe walitutawala. Wakati unasema umepigwa laana za ukoo, inafanyanga wachawi wanakupata kiurahisi. Kwa sababu gani? Unatawaliwa na mabwana wengine ambao ni mizimu ya kwenu, na hapo ndio kitu kimetoka kinaitwa utamaduni. Sisi ambao tumeokoka tunakatazwa utamaduni. So unaposikia mabwana mwingine, kuna bwana mmoja tu ambaye ni Kristo, lakini ukipata mabwana wengine ametoa na mapepo, nguvu za giza, nguvu za kiganga zimetutawala. So zaidi ya wewe, lakini jina lako pekee ndilo tunaloliheshimu, lakini jina lako pekee. So unaambia Bwana, ehe, sisi kwetu tuliabudu sanamu, lakini najitenganisha, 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 halafu unarudi kwa Mungu. Maombi ya tatu ni maombi ya ukombozi na kujitenganisha. Maombi ya ukombozi na kujitenganisha inaambatanishwa na hiyo kipindi ambayo nimesema. Maombi ya ukombozi ni gani? Unasema mimi sasa nimejiokoa kwa jina la Yesu na damu ya Yesu, ninajiokoa kutoka kwa sababu gani? Wakati wazee waliingia kwenye agano walinena. Pia unasema sasa mimi, mabwana wengine walinena, babu zetu waliongea. Kwa hiyo wachawi, unajua wachawi wanatesa watu kwa maneno. Wachawi wanatesa watu kwa maneno. Ila na wewe pia unaongea, unasema mimi ninajikomboa, ninajinyakua kutoka kwenye mikono ya adui, kutoka kwenye mikosi, kutoka kwenye laana, kutoka kwenye magonjwa. Unajinyakua, unajikomboa mwenyewe. Maombi ya ukombozi na maombi ya tatu ni maombi ya vita. Baada ya hiyo sasa maombi ya, kwa sababu gani? Umeanza na toba, ukaanza ukaenda maombi ya kujiti. Kwa nini ulikuwa unajitenganisha? Ili usipigane na adui na uko na kitu chake. Maji unapigana na mizimu na uchawi na bado umeunganika na hiyo. Ndio maana unaanza na kujitenganisha, alafu ujikomboe, ujiondoe ndani, uende kando, ili watu wakipiga ramli hawatakupata, wakitaja jina lako hawatakupata. Sasa maombi ya tatu, ushaenda kando, umeondoka kwa hiyo kambi, hawa watu watakupiga vita obvious. So ndio wasikupiga vita. Sasa mwenyewe unaanza maombi ya vita. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, that is Deuteronomy. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati. Tutamaliza kipindi hiki, alafu nitachukua dakika kama 5, tutaomba na wewe pamoja na Bwana atakubariki kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 7:7 mstari ni wa maandiko inasema hivi: Bwana Mungu wako akikuleta katika nchi unayoingia ili kuimiliki. Sikia, wakati unaondoka kwenye laana za ukoo, unajiunganisha na Mungu. Unapojiunganisha na Mungu, kuna mambo mapya yatakufuata na uweze kuyamiliki kiurahisi. So maandiko inaposema kuhusu nchi mpya, mimi naunganisha na wewe Mkristo ambaye umeokoka, unarudi kwa Mungu, maisha yako inaanza upya. Lakini nasema unayoingia ili kuimiliki na wanafunzi maandiko inasema na wafukuzapo mbele yako mataifa mengi, yaani Wahiti, Wagerashi, Waamori, Wakanani, Waperesi, Wahivi, yoyote. Maandiko inasema utakaingia kwa hiyo nchi, utapigana vita, ufukuze hayo mataifa. Sasa unapookoka na ujitoe kwenye laana, sasa kuna mapepo ambayo ilikuwa inakutesa, sasa unayafukuza, unafukuza, unafukuza hayo mapepo, unafukuza. Utafukuza kwa njia gani? Si kwa panga, si kwa chuma, si kwa chochote, ni kwa maombi. Maombi mwenyewe unajiombea, ni kwa maombi, ni kwa maombi. Unafukuza hiyo maroho, unafukuza hizo vitu zote. Wacha nikwambie, dunia hii wenye nguvu ndio wataichukua tu, na usipojua kupigana vita, shetani atakojolea, atakunyang'anya mali zako, atakunyang'anya watoto, atacheza na nyumba yako, ataharibu kila kitu. Sababu unajua shetani ni nani? Ni mjinga sana, na ni mjinga aliyefukuzwa kutoka mbinguni, lakini ni mwerevu sana kwa wale ambao wasiomjua Mungu. Ehe, wale ambao wasiomjua Mungu.
Spirit, hear the voice of my heart.
Maandiko inasema hivi, Isaya 2 mstari wa 7, nchi yao imejaa fedha, dhahabu, Hakuna mwisho wa hazina zao. Nchi yao imejaa farasi, hakuna mwisho wa magari yao. Nchi yao imejaa sanamu, wasujudia kazi ya mikono yao, vitu vya ambavyo vidole vyao vimevitangaza, vimevitengeneza. Kwa hiyo mwanadamu atashushwa na binadamu atanyenyekezwa. Usiwasamehe. Maandiko imesema nini? Usiwasamehe. Hata kama ni baba yako, mwacha ni mchawi ananga rafiki, awe baba yako, awe mama yako, awe nani, unapokuwa kwa piga, usisamehe. Maandiko inasema usiwasamehe. Ukiwasamea watakuua. We, watakuua. Sasa unapiga kwa maombi ya vita, unapiga, unatangaza, mimi napiga nguvu za kichawi, napiga laana za huko, napiga magano yote, navunja nguvu zao, nakemea. Kama ni mama yangu ambaye ni mchawi, napiga. We piga. Mchawi hana rafiki, awe mama yako. Inafikanga mahali wachawi wanaambiwa kunatakana kafara. Kafara gani? Ya mtoto. Anaambiwa usipotoa mtoto wako wewe utakufa. Mama anasema hapana, acha nipeane mtoto. So mchawi hana rafiki, lakini Yesu akiingia ndani yako, ni msaada. So maandiko inasema usiwasamehe. Usiwasamehe, usiwasamehe, usiwasamehe kabisa. Wewe unayenitazama, ukifuatilia hii mambo utakuwa hatari. Kuna vitu vinakusumbua, magonjwa, mikosi, mahangaiko, haulali, unalishwa vyakula, unakimbizwa kwenye ndoto, mwanaume wanakutembelea kama ni mwanamke, na wewe kama ni mwanaume, wanawake wanakutembelea kwenye ndoto, unazaa vitoto, mimba zinatoka, yaani mikosi kila mahali, vita kila mahali. Vunja laana za ukoo, alafu umtafute Mungu kwa bidii, uone kama kuna mchawi atakuwa na uwezo wa kuangusha. Vunja laana za ukoo. Hiyo ni njia ya kuvunja hiyo maombi. Proverbs chapter 1 verse 10. Proverbs, Methali, Mithali. Baada ya hii kipindi tutakuwa na maombi hatari, maombi ambayo ni ya kufukuza, kuharibu, kubomoa na kuimarisha sasa nguvu mpya, naye Bwana atasimama pamoja na wewe. Methali 1, Methali 1, Methali 1, Methali 1:10. Maandiko inasema hivi, maandiko inasema hivi: mwanangu, kama wenye dhambi wakikushawishi usikubaliane nao. Kwani tumesema ujitenge na uachane na dhambi? Kwa nini? Ukikubaliana nao watakufuata, shetani atapata njia ya kukutesa. Usikubaliane nao. Exodus. Exodus kwa Kiswahili ni nini? Walio kwenye nyuma ya kamera, Exodus kwa Kiswahili ni nini? Sikumbuki, nimekumbuka. Inaitwa Kutoka. Mungu awabariki sana na awe pamoja na nyinyi. Inaitwa Kutoka, si kutoka nje, bali ni kutoka Misri, kutoka kwenye ufungwa, kutoka kwenye ufungwa na kwenda katika nchi iliyo sawa. Tuone inasema nini. Exodus inaitwa Kutoka, yaani kutoka, kutoka kwenye mikosi, kutoka kwenye mapepo, kutoka kwenye vikwazo vyote. Hey, maandiko inasema hivi,
Pray to the Father.
verse 2, kama mwizi akishikwa anavunja nyumba, akipigwa hata akafa, aliyemuua hana hatia ya kumwaga damu. Verse 8, lakini mwizi asipokutana na mwenye nyumba atafika mbele ya waamuzi ili kuthibitisha kuwa hakuchukua mali ya mwenzake. Nataka uelewe kwa nini maandiko inasema tunaunganisha mwizi na kuvunja laana za ukoo. Shetani ni mwizi, muuaji, mharibifu. So unapopigana vita unafukuza huyo mwizi, unamfukuza, unamfukuza, unafukuza huyo mwizi, unafukuza huyo mwizi, unafukuza huyo mwizi. Kinachofuata njia ya tano, ukifuata hizo hatua zote, njia ya tano sasa kuja laana za ukoo ni maombi ya kuimarisha nguvu, maombi ya kuimarisha nguvu. Sasa umetoka kwa laana za ukoo, you are weak, ushapigana vita, you are wounded. Unapopigana vita si rahisi. Unaposema fire, unapokemea, utafikia si rahisi, hapana. You are wounded. Sasa unaomba maombi ya kuimarisha nguvu. Sasa unaambia Mungu, sasa Baba, naomba unijaze tena. Nipeo. Maandiko inasema hauwezi ingia kwa nyumba ya mtu na uibe chochote, not unless. Hauwezi ingia kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu na uchukue chochote, not unless uende umfunge. Na maisha nini? Uwe na nguvu za kushinda huyo mtu.
Unajua nyumba yako kuna watu ambao mapepo inakaanga ndani yao, so inapokemewa hiyo mapepo, ndio hii nyumba sasa iwe na nguvu, lazima afanye maombi ya kujiimarisha nguvu, maombi ya kujiimarisha nguvu, maombi ya kujiimarisha nguvu ni siri ya kushinda laana za ukoo. Alafu baada ya maombi ya kuimarisha pia unatengeneza agano. Maombi pia ni ya kutengeneza agano. Na pia sasa kuanzia leo wewe Mungu utakuwa unapigana vita zangu na utakuwa unanitetea, utakuwa unanilinda, utakuwa unanifanyia hivi, unajiimarisha nguvu pia una nini? Unafuta mashtaka. Mashtaka ni nini? Mtu anapokuwa amefungwa na nguvu za kichawi kupitia laana za ukoo na mitandao ya kishetani, unafuta, unasema wanakushtaki, wanasema huyu mtu nataka ateseke, nataka ateseke kwa njia hii. So wamekushtaki kwa shetani, huyo mtu ateseke kwa ndoa, huyo mtu ateseke kiafya. So unafuta mashtaka kwa maombi, unasema hivi: kwa damu ya Yesu nimefuta mashtaka yao, kwa damu ya Yesu. Maandiko inasema kwa kupewa wake msumari, msumari kazi yake ilikuwa Yesu anaposikia hiyo uchungu anabeba mashtaka. Ana siku moja nitafundisha siri ya msalaba, anabeba mashtaka. So wewe unafuta mashtaka yote kwa damu ya Yesu. Tutafika hapo. Kipindi kinachofuata tutaeleza jinsi sasa tutakuwa tunafanya maombi na Bwana atakuwa pamoja nawe. Barikiwa sana unapoendelea kutazama kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Shalom. Shalom. God bless you and be with you.